Lazima kuoga iyali, kula lazima, niachie na matongotongo mama. Oh, nitoe matongotongo mimi, kula lazima. Unaweza ukatoa matongotongo na maisha yakaendelea, sio mpaka uoge. Nani anajua? Unajua mimi nimelala na nani? Mwenyewe nalala peke yangu. Chafu lako nalijua mwenyewe. Wewe hali ya hewa wewe ukaoge una akili wewe. Uso wangu tu unanitosha. Reception. Kwa hiyo ukitaka kujua uzuri wa mwanamke piga ngumi usoni uone anakumind. Kula lazima, kuoga iyali. Davinho, umeanza Davinho. Nimesema wewe acha kunisumbua mimi wewe. We. We. We.
Sijaja kukuzuru. Mwambie mjombako na mambo aliyofanya yeye na wenzake, awatangazie kijiji kizima, na asiposema nitakuja kukutafuna wewe pamoja na mjombako.
Na. Helala.
Itwa mjomba, una heshima ya mama. Umeelewa eh? Sasa mimi nimebeba heshima ya mama. Umeelewa sijui? Na utu uzima huu nilokuwa nao mimi sipendi kona kona nyingi. Sasa mjomba, sasa hivi wewe una kona kona nyingi misili ya sungula. Kwani una kona nyingi mjomba, unajiona wewe kichuya nini?
Hayo yote yanatokea wapi bwana mjomba?
Ah, lazima nikwambie ukweli. Mimi mpaka leo hii nakuita, unakuja leo. Wewe hii heshima hii kweli? Tumepotezana mimi na wewe muda mrefu kabisa. Leo ndo unakuja, nimetuma salamu mimi.
Ah, mjomba majukumu bwana, sio kama mimi nadharau. Sasa mimi nakudharau vipi mjomba?
Wewe una majukumu gani mjomba?
Sasa naishi na yule mwanamke anahitaji kula pale, mambo kibao, kodi na vingine vingi sana mjomba.
Ah. Sasa mjomba, jambo kubwa nilokuitia hapa mimi. Mimi mwenzio mpaka dakika hii unavyoniona, mimi nateseka na kunguni. Umeelewa? Humo kunguni wananing'ata kishenzi ndani. Kunguni wanaleta magonjwa.
Sasa mjomba, umesikia wapi kunguni analeta magonjwa?
Kunguni? Kunguni ana ugonjwa fulani unaitwa tauni. Au wewe unajua tauni analeta panya tu?
Kwa hiyo na mbu naye ataka huo tauni.
Wote hao formula yao moja, wote washikaji hao, wote wanakunywa damu. Wao wakikaa wanafanya mazungumzo kama unavyomuona mzungu tu na Mwafrika. Utofauti kwa lakini wote wanakunywa damu, wanakula chakula cha kawaida. Kama mbongo anakula chakula cha kawaida, mzungu anakula chakula cha kawaida. Nao wanakula damu ya kawaida, nao wanakula damu ya kawaida.
Sawa basi mjomba, usijali, mimi nikipata muda nitaenda kule, maana sijaenda kwa sababu yule mwanamke ananibana sana. Ila nikienda kule nitakuchukulia dawa nitaileta. Lakini swala zima leo nitapa mjomba ni kitu kimoja. Lile shamba la bondeni mimi nataka niwekeze nianze kulima kule.
Ah, nikukatie kule. Sawa. Hiyo haina shida. Kwa hiyo jambo la msingi lakini lile shamba pia nao lina wadudu lile.
Ndio.
Ehe, huku kuna wadudu na kule kuna wadudu. Wote wanao. Umeelewa? Kwa hiyo jambo la msingi sasa ndio maana nikakuagizia dawa kama inawezekana tupige dawa huku, tupige dawa kule. Tunapiga kwa mpigo mmoja. Kwa sababu juzi kati pia nyani wananisumbua na utu uzima huu mimi. Nimemwona nyani pale mkubwa kaa pick up.
No. So King Kong.
Acha, unamwona? Kwa hiyo nimekuta kule. Vyote vinanisumbua kama mtu mzima, mimi nachanganyikiwa. Ndio maana nikakuita tufanye discussion. Sawa.
Mjomba, hicho cha maana. Kweli nilipata hela, lakini ile hela nikaona kwanza kabla ya kupanda mazao ninunue dawa. Na dawa ipo kweli. Nishanunua, lakini dawa ya kunguni kusema ukweli nikwambia ukweli tu bado sijanunua. Ila hata kwanza tumalize la huku alafu la huku linafuata. Kuna kazi nitaifanya, nitapata hela nitakuletea hiyo dawa ya kunguni.
Sawa, ila fanya ya hima ili tuwe kunguni. Juzi nimekutana kunguni mkubwa hapa kama kikombe cha kahawa. Mimi nikaduaa kabisa. Nikajua mende, akamwambia mende mamangu. Sasa sijajua amefanyaje ujauzito.
Magofu wako ndo nakula mpaka godoro.
Wewe ingia ndani kagua godoro na ulalia mimi.
Afu gofu anapita huyo.
Hamna, kunguni hawezi kufikia kwa kutokeza hapa kunguni. Ah, hawezi. Kunguni anatokeza sehemu yenye watu wengi. Mfano kwenye daladala vile anakuja anakutia aibu. Watu kunguni wewe. Lakini kama hivi tunamjua hivi. Ah, na wanajua sisi tunajua. Ah, hawezi kujitokeza.
Atokee.
Angalia godoro mjomba wangu. Pita hapo angalia godoro mjomba wako. Nimefikia hatua ya kuishi hivi.
Kuna godoro jingine naweza kukuletea mgao kwa niangalie hivi.
Fanya mpango huo bwana wewe.
Yaani wanangu, kwa kifo alichokufa mua, haiwezekani maiti leo leo na leo leo ikaanza kunuka. Kweli. Huu ni mkono wa mtu au nyewe mnaonaje?
Na kitu chake kinasikitisha sana unajua mwanangu. Sio poa yani.
Nilijua lazima kutakuwa mkono wa mtu bwana. Haiwezekani.
Yaani haiwezekani eti mtu unakubali leo naenda sio nakuja kukuita wewe, maiti inanuka.
Na bado mtakufa sana.
Ah. Na uchawi wako au sio?
Yaani mama,
Wewe bibi mwanga.
Na utakufa tu siku si zako wewe.
Na siku sio nyingi kile kibanda chako mimi nitakichoma. Utakufa kama alivyokufa mmeo mbwa wewe.
Chana naye kwanza mwanangu huyo. Namwombee kwanza kwa kufa Tanzania, sisi ndo tutafuata.
Ndio.
Mwangali anaenda kama anarudi nyuma vile.
Nimekuja kukuonya. Achana na Jojo. Na ukiendelea kuwa naye utajuta. Jojo ni mpenzi wangu wa muda mrefu. Naomba uachane na Jojo. Sitorudi tena hapa kuja kukuambia tena uachane na Jojo. Nimechelewa, nimekuchelewesha sana.
Sana umenichelewesha.
Si unajua tena mama mgonjwa, kwa nimemhudumia hudumia pale ndo nimemwacha, nimemtoa kama moja kuja kwako wewe.
Naelewa hilo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nakusikiliza wewe.
Leo nataka nikuonyeshe show. Show kali ya kibabe. Yaani mwenyewe nakwambia utafurahi.
Haya, basi poa.
Tuingie basi kati.
Nia, tatizo nini? Mbona unalia? Alafu sikutegemea kukukuta ua la moyo wangu ukiwa hivyo. Unajua ndio furaha yangu. Tafadhali naomba uniambie tatizo ni nini?
Jojo, kumbe ni malaki ya siki.
Nia, bado unanifunga. Tafadhali niweke wazi.
Kwani unaamua kutesa moyo wangu?
Nia, bado unanifunga. Dawa ya tatizo ni kulitatua. Zungumza, niambie nimekosea wapi. Mimi ni binadamu, naweza kujirekebisha. Lakini kulia na kunifumba haileti picha yoyote nzuri. Haiwezi kumaliza shida uliyokuwa nayo.
Yule dada alokuja siku ile hapa leo kanifuata tena na kunisisitizia kabisa kwamba wewe ni mtu wako. Jojo, kama umenichoka basi naomba niambie nijue nini nifanye.
Nia, maneno ya kuambiwa changanya na yako. Wewe ni mtu mzima Nia, sio mtoto mdogo. Mpaka niko na wewe leo nimepitia shida nyingi sana. Changamoto nyingi tumezipitia, mwenyewe unazijua. Haujawahi kufumania meseji ya mwanamke katika simu yangu. Haujawahi kusikia kesi yoyote ya mwanamke hapa kijijini, na wala hujawahi kuniona na mwanamke yoyote kijijini hapa. Kama naongopa niambie naongopa.
Kikweli sijawahi.
Ila kiko unanipa wasiwasi.
Katika mapenzi inatakiwa kuaminiana. Mimi nakujali na nakuamini sana wewe. Lakini mwenzangu umevunja uaminifu na mimi. Na mimi nafanya kila kitu huko kwa sababu yako wewe. Yaani nakwepa vikwazo vingi sana kwa sababu yako wewe ninavyokuheshimu mimi Nia. Kiukweli yule mwanamke nilimkuta katika poli nikamsaidia. Na ile juzi aliyokuja hapa aliniita sehemu, yani nilikuwa napita sehemu nikakutana naye. Akaniita na kunieleza hisia zake kwangu kwamba anahitaji kuwa na mimi. Lakini kwa kuheshimu hisia zako na kukuheshimu kwamba nina mke ambaye nampenda yuko katika moyo wangu, nilimkatalia kata kata. Lakini leo Nia, wewe unapovunja imani na mimi, hata mimi unanikatisha tamaa. Naona mimi namjali mwenzangu, mwenzangu anijali, maana yake nini Nia?
Mume wangu, sidhani kama kuna mwanamke yoyote ambaye huwa anapenda kushare.
Ama Nia unataka mimi nifanye? Labda unataka. Niambie unataka nifanye?
Ina maana unataka kunisisitizia kabisa kwamba yule alichokizungumza ni kweli, si ndio?
Ni kweli ndio. Kweli ananitaka, unataka nifanye? Kama akili zako za kushikiwa niambie bwana fanya. Maana mimi nakuheshimu mpaka mtu anatoka huko anakuja hapa anakuja kueleza hisia zake. Yule amekuja kukuletea hisia zake kwangu mimi kwamba anataka kuwa na mimi ila nimemkatalia. Sina mahusiano na yule binti, ana force kuwa na mimi. Ila kama utamsikiliza yeye msikilize. Ni yangu ni hayo tu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mjomba, wewe ndio ndugu yangu.
Naam.
Alafu sina kimbilio jingine lolote zaidi ya kwako wewe. Ushauri wako ndio kwangu muhimu kwa sababu wewe ndio mamangu uliyobaki.
Lakini ufikiri kufa.
Sifikiri kufa mjomba.
Endelea.
Kiukweli mjomba, familia yangu imekuwa na matatizo kidogo. Kwa sababu kuna binti nilishia kumsaidia wiki mbili hizi zilizopita. Huyo binti nilimsaidia huko mapolini, alikuwa na matatizo. Lakini ameonyesha nia ya kunipenda. Anahitaji kuwa na mimi.
Sawa.
Mimi nimemkatalia kata kata. Sasa huyo binti anachukua kigezo hiko, analeta maneno nyumbani na sijui kamuelekeza nani nyumbani kwangu. Mara anamkuta yuko na mke wangu, amempa neno ninavyokuambia leo toka asubuhi nyumbani hakuna amani kabisa mjomba.
Sasa kwa sisi ambao tumekula chumvi kwa utu uzima nilokuwa nao, labda nizungumze kitu kimoja kwanza. Wewe una uhakika na hayo maneno nayo yasema, wewe hauna mahusiano na huyo binti?
Mjomba, mimi siwezi kukuficha wewe kwa kitu chochote kile. Ningekwambia tu kweli. Ila kiukweli huyo binti sina mahusiano naye yoyote yale.
Una uhakika?
Nina uhakika mjomba.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe mpaka sasa hivi na mke wako hamna maelewano, si ndio?
Yaani ninavyokuambia maelewano hakuna, nahisi kabisa mimi natoka na yule mwanamke. Kakasirika mjomba, hata kula leo kakataa.
Sasa mimi kama mjomba wako nitavaa cheo changu. Mimi najua kabisa mke wako ananisikiliza sana mimi. Kwa hiyo nitamfesi moja kwa moja. Nitakwenda kuzungumza. Mimi najua ananisikiliza bwana. Umeelewa sijui eh? Nitamweka sawa. Lakini nikikugeukia na wewe bwana mkubwa, naomba kabisa huyo mwanamke kaa naye mbali, achana naye kabisa.
Mjomba, mimi nikuhakikishia haki ya Mungu na hapa kwa Mungu wangu. Wewe binti sina mahusiano naye yoyote na siwezi kuwa naye kwa sababu naheshimu ndoa yangu.
Sasa hilo ndo jambo la msingi, kwa sababu ninavyoona tu kwa haraka haraka, ukimwona mwanamke anaviashiria na virusi vidogo vidogo hivi vya dalili hizo, huyu mwanamke anakuwa kabisa, unamwona kabisa anatafuta sehemu ya wanasemaga mtu anatafuta sababu ya kwenda sehemu ya kufia. Umeelewa sijui? Sasa kwa haraka haraka namuona kabisa huyo mwanamke kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Na ukiona dalili hizo mwanamke kama huyo muepuke mapema. Unajua siku hizi maisha yashakuwa magumu. Ukimwona mwanamke anakaa anampima kwanza mwanaume, anamwangalia, anaona huyu anastahili kuishi na mimi. Anachokifanya naye anakuja hapo hapo anataka kukaa. Kwa hiyo kuna kitu kwako kakiona. Sasa muepuke mapema asije karibu ndoa yako.
Haina shida mjomba.
Huyo sio mtu mzuri. Na mimi unajua kabisa ukorofi wangu. Naweza nikasababisha mambo mengine ya ajabu ajabu kabisa. Tena mwambie usifahamiane na mjomba wangu.
Sawa.
Kwani
Wangu. Vipi shwari?
Safi, nikuulize wewe.
Kawaida, usijali mke wangu.
Hivi matatizo yataisha lini? Maana hizo ndoto si usiku si mchana. Kila siku naweseka.
Mimi naona ni hali ya uchovu tu mke wangu. Naomba niendelee maji kuoga.
Mjomba mimi aliniambia kwamba matatizo yako toka utotoni wewe ni mtu wa kuweseka tu.
Ni kweli, lakini mara nyingi hali hii inanikuta nikiwa nimefanya shughuli ngumu sana. Basi nakuwa napata uchovu mmoja wa ajabu sana. Mambo yanakwenda hivi. Ila usijali sana, vitu vya kawaida kwa mke wangu. Niendelee maji